Karibu sana dada.
Asante.
Kama nilivyokuambia, nyumba yenyewe ndio hii hapa hii.
Ndio.
Kama unavyoiona nyumba bado mpya. Ndani humo single bed, gypsum, kila kitu. Nyumba ina mtu, nadhani ukiingia ndo nyumba yote unamiliki.
Basi unaweza kuingia ndani.
Changamoto kubwa hapa, huyu mzee wakati ananikabidhi hii nyumba siku ile kwamba mimi nisimamie, funguo nilisahau, aliondoka nazo yeye mwenyewe.
Ndio. Sawa.
Sawa eh? Na yeye mwenyewe aishi hapa, anaishi mbali sana na mji. Kwa changamoto ndio hiyo, ila baada ya kulipia hapa nadhani nitapambana kati ya leo au kesho au kesho kutwa, haraka sana tukupate funguo uhamie hapa ndani. Ondoa shaka dadangu, kama unavyoniona hivi na mavazi yangu haya. Haya mavazi siku zote yakwaga ni mavazi ya imani.
Kama hamna shida, hamna haja ya kuchelewesha. Ulisema ni shilingi ngapi ngapi?
Kama nilivyokuambia chumba hapa ni 30,000. Kwa lipia tu 30 mara 6 ni 180,000. Kama nilivyosema usitoe hata senti 5 ya udalali, maana mtu mwingine atakwambia na chumba hapa 30,000, toa 180,000 na miezi 6, toa na mwezi wa 7 kwa sababu ya udalali. Kwa ungetoa 210,000, ila mimi kwa sababu ni mtu wa dini na najali sana dini, sitaki riba, sitaki nani yoyote.
Hizo riba zinakatazwaga.
Ndio maana nimekufanyia lipa ile ile, mimi nitaenda nitampekea mwenyewe baba mwenye nyumba, abaki na pesa yake, mimi nabaki kuendelea na mambo yangu.
Mungu akubariki sana.
Ndio iko hivyo dadangu.
Kama chumba 30,000. Basi sawa, hamna shida. Nimeridhika maana huko nilikotoka huko kushanuka tayari.
Yaani ondoa shaka dada, yaani kama hapa kama vile umepata bure.
Imeisha hesabu.
Bwana, mimi nakuamini wewe. Yaani kwa jinsi ulivyo huwezi, kwa mimi siwezi tena nikahesabu hii. Mimi na kuna kunja nika mfukoni kwa sababu bado ninawahi.
Hamna shaka. Hamna, sawa, hamna shaka.
Sawa dadangu.
Basi mimi naona tuongozane ili nikirudi Eh.
Twende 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 sawa. Mimi nadhani nilikuwa naelekea hivi.
Aha, wapi huku tena sasa hivi?
Naelekea kwa kina Amina.
Kuna nini sasa hivi?
Naenda kumsalimia tu dada.
Wewe unapenda kuzurura wewe.
Hamna dada, ni kawaida bana.
Sawa. Mimi huku nakotoka nishapata chumba, nimelipia tayari. Sasa huko nakoenda, fanya haraka urudi, tufanye mikakati, kesho tunaweza tukahamia kule. Oh.
Kweli dada?
Niamini dada yako.
Sije kama tapuliwa tena.
Wewe huyu wa sasa hivi dalali mwingine mtaalamu kabisa, yaani ni ustazi, hana mambo mengi. Wewe nisikilize, nenda wahi kurudi, tufanye mipango, kesho tunahamia. Baadaye mimi naenda kuchukua funguo.
Na wasiwasi na masazi.
Mpenzi wangu, asante sana kwa huduma yako kwa kweli.
Nashukuru na mimi pia.
Yaani nimeenjoy kupita kiasi.
Kweli?
Haswa.
Nashukuru, siku nyingine tena. Ngoja sasa hivi tunajua tena muda huu.
Yaani sijatarajia wakati naingia pale sikudhania kama kweli kuna mambo.
Eh? Ndio mimi. Jamani, basi poa, siku nyingine.
Sawa, haina shida. Sasa nitavyohitaji huduma yako nitakutafuta siku zote.
Eh?
Ukiona mwanaume ulikuwa naye amekukutafuta ujue wewe una kitu.
Sawa.
Sawa.
Okay.
Poa, wahi basi nyumbani.
Poa, nashukuru.
Dada samahani.
Bila samani.
Mtaa huu mimi ni mgeni, nimekuja kwa ishu za chumba. Mtaa huu kiukweli nimetapeliwa zaidi ya mara mbili. Mara ya kwanza nimekuja nikakutana na mzee mmoja kanitapeli. Baada ya hapo kuna binti alinipa namba nimtafute dalali mwingine, akanambia anamwamini. Kabla sijampigia yule nikakutana na ostazi fulani hivi, yuko smart hivi, ni mweupe. Kwa hiyo nikamwamini, akanambia na nyumba nimelipia, lakini mwisho wa siku nimesha kutapeliwa dada yangu. Nilikuwa naomba unisaidie kitu. Naomba unielekeze kwa mjumbe.
Kwanza pole dadangu.
Asante.
Huyo aliyekutapeli unamfahamu?
Yule wa mwanzo simjui, ila huyu wa sasa hivi yule anaitwa Side. Side.
Kwa dadangu ulipagawa na ile kanzu. Dadangu angalia mjini hapa, sio kila anayevaa kanzu ukajua labda ni mtu mwenye stara zake. Yaani hiyo Side ni tapeli balaa. Mimi mwenyewe ninavyokuambia kashanitapeli hapa cheni na saa ya mwanaume wangu. Umenielewa? Na hata huyo mjumbe ambaye mnamhitaji nyinyi, hata nikiwapeleka mwezi kusaidiwa chochote. Maana mimi nishapeleka kesi na mjumbe mwenyewe akanijibu kunya.
Basi sawa. Tuondoke mtoto.
Afadhali nimekukuta wewe. Yaani mimi Saidi nimekuchoka wewe na mjomba wako. Yaani kila siku kelele Side Side, kwa sababu gani mnanifanyia hivyo katika mtaa wangu?
Mamjumbe, hiyo ndo salamu eh? Mamjumbe, kwanza tusalimiane, halafu toka umetoka huko umefika pale, afadhali nimekuta Side, afadhali nimekuta Side. Huyu Side amekuwa nani kwenye mtaa? Hebu niambie mamjumbe, kwani sababu kuu ni nini sasa?
Unataka sababu au unataka salamu zangu? Mimi nimekuja hapa nikusalimie wewe. Yaani nimekuchoka Saidi. Nimekuchoka nyumbani kwangu silali, sili nikashiba. Kwani wewe mimi mama yako mzazi? Mbona mama yako mzazi anakula kula anashiba? Analala vizuri usingizi anaupata. Kwa nini mimi ninapata shida kwa ajili yako wewe? Juzi umemdhulumu mtu kwa ajili ya cheni na pete. Leo mtu kaja nyumbani kwangu anasema umechukua hela yake ya kodi. Wewe una nyumba ya kumpangisha mtu wewe? Unaenda kumweka wapi huyo mtu?
Mamjumbe, leo hii umenichoka mimi? Yaani wewe mama mjumbe, mimi na mko wangu tumekupigania wewe, sawa? Hadi unaingia kwenye chocheo, afu leo nani umechoka sisi? Umechoka kwa nini mamangu?
Yaani unajua unanichosha. Yaani Saidi mimi nimekuchoka. Saidi nimekuchoka kabisa. Yaani ningekuwa na uwezo wewe Saidi, Saidi ningekwenda kukuweka polisi ulale wote huko.
Polisi mamjumbe?
Polisi ndio.
Ah, mamjumbe, Side Mnyamwezi na mko wake polisi, si wapi sisi huko kote tumejenga urafiki hivi. Kwa hiyo swala wewe ondoa mamjumbe, sawa? Hao wanakuambia hizo habari achana nao mamjumbe. Wewe nenda Side Mnyamwezi mwache ale raha.
Yaani kwa sababu mshazoea kudhulumu watu na mnaonga hadi polisi, lakini nakwambiaje? Kama wewe Side, mimi ndo mjumbe wako au mimi ndo nani? Mimi nakuhakikishia mtaa wangu utahama na nishakuchoka. Nakwambia utahama katika mtaa, utake usitake.
Siwezi kuhama.
Utahama Saidi.
Hatuhami.
Wewe si jeuri.
Mimi jeuri.
Wewe kama jeuri Saidi, nakwambia kama mtume mtaa huu na Saidi ninapotoka hapa na huu muda unaotoka hapa, kama mtume nakwambia lazima utaenda polisi wewe leo.
Mamjumbe. Mamjumbe. Hebu mamjumbe njoo kwanza, hebu njoo kwanza. Sawa? Hivi vitu vingine vi nani vina ongeleka tu mamjumbe. Polisi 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 polisi, wewe unafikiri pazuri kule? Njoo tuyamalize bwana, yaongeleka tu mamjumbe, usifanye hivyo.
Yaani afadhali nilivyokukuta. Yaani nilikuwa natamani hata nije nyumbani kwako. Maana nimetoka huko kumchamba huyo Side. Na nadhani hata kama Mungu kanishushia wewe nikukute hapa. Kwa sababu nimempa kichambo huyo Side wenu, maana kashanichosha mimi. Na sitaki uniletee makundi yako nyumbani kwangu kwa ajili ya Side. Sijui unanielewa?
Hivyo mama una matatizo eh?
Matatizo?
Jamani, kwa mama kutoka kwako watu kote uje kunichamba mimi ya maneno yako, si ndio?
Basi sawa, hayo maneno yako nimeyasikia, ila kikubwa mimi nachotaka kwamba cheni yangu nataka na saa yangu.
Tena hapo ndio usinichanganye. Eti vitu vyangu, vitu vyako gani? Unanidai mimi, mimi ndo Side. Sasa kama unadaiana wewe na Side, mfuate nyumbani kwake. Nimemwacha nende mkamalizane. Tena ukome kunifuata nyumbani kwangu na watu wako kuniletea habari za Side, sitaki. Sijui unanielewa. Kuanzia sasa hivi nikinyanyua mguu wangu sitaki nikuone nyumbani kwangu. Kwa sababu huyo Side nishamchoka, unajua kumchoka? Nimemchoka kabisa na nyinyi hata nyinyi nishawachoka. Kwa sababu kila siku Side, Side nikikaa Side, nikifanya hivi Side, nimechoka mimi. Sitaki unifuate fuate. Na nakwambia sitaki unifuate fuate nyumbani kwangu kwa ajili ya Side. Unamdai mfuate.
Mimi mama unakuwa kama vile wakati mwingine umechanganyikiwa akili.
Na nimechanganyikiwa kweli.
Kwa mimi nikamfuate Side bila wewe. Basi twende wote mimi na yeye twende mpaka pale kwa Side. Naweza
Kamalizane naye Side. Nenda kamalizane naye Side. Sitaki habari sijui Side, sijui nini, sitaki nyumbani kwangu. Na ukinifuata utanitambua.
Ni mama vipi huyu? Amechanganyikiwa au? Yaani watu wazima wengine wanazika vibaya.
Nikwambie mjomba, yaani mama mjumbe hapa leo kaniharibia siku. Nilikuwa natoka zangu wana ingia ndani kanikuta hapa, nikaweka ndoo yangu hapa, tumekutana hapa. Kaniwashia mziki hatari. Ananiambia kwamba mimi na wewe tunahama mtaa na nyumba tunaondoka, kwamba tabia zetu hizi chafu amezichoka. Bora mjomba umekuja tujue kwamba inakuwa ndio umenikuta hapa nimekaa kimya, sina hata la kujua. Hebu niambie mjomba, inakuwaje hili swala? Tutaishi kwa nani kwa amani kweli? Na kikubwa ameniambia kwamba mimi leo nitalala ndani kituoni.
Kakutishia maisha mjomba?
Ndio.
Wewe hata usijali mjomba wangu. Mimi hapa ndo mzee wa kipovu.
Sawa.
Mimi namfuata huko huko na mimi. Atajua. Yaani akizubaa tu mimi nampelekea bundi huko.
Mjomba, yani kwa kweli hebu nenda, maana bila hivyo mimi nilikuwa nimekaa hapa nilikuwa sina amani yoyote mjomba.
Unanichelewesha mjomba. Ngoja niwahi.
Nakuaminia sana mkoli. Amjole mjomba wake ankoli ya.
Side nisikilize. Nimekutana na mama mjumbe ameniambia upo nyumbani kwako. Sasa sitaki matatizo na wewe. Ili chaka ndugu yangu liloingia ni la Simba Pori. Yatakukuta makubwa bro. Nirudishie kitu changu. Nataka cheni yangu Side.
Cheni yako we dada wewe. Halafu sikiza nikwambie kitu. Habari zako nimezipata mtaani hapa kote. Kwanza unaniharibia jina. Kumbuka kwamba Side Boy, Side Mnyamwezi ni jina kubwa kwenye mtaa. Mara kila nikipita Side amezungumza mzucheni kwa kicheni gani kile feki eh? Hebu angalia madini haya, angalia madini haya. Yaani haya ndani humu yapo kama yote. Kwa kicheni kile na kuomba mwanzo na mwisho kukanyaga kwenye mtaa. Usinisumbue.
Side, usione watu wamekaa kimya ukajua kama vile ndo yeye ndo mwamba mtaa mzima. Kufanya kwangu ustaarabu kupitia kwa mjumbe, ndugu zako, sio kama sina akili, ila kama unajifanya wewe tapeli mtaani, unajifanya wewe una akili nyingi sana za kuanza kutapeli watu, ndugu yangu, taarifa nikimrudishia mwenyewe kwamba imeshindikana kutoa kistaarabu, kitakachotokea naomba tu, sitaki lawama na mtu. Sitaki lawama na mtu. Hiyo nikupe. Maana naona ustaarabu umeushindikana. Unataka tutumie nguvu. Kama unajifanya mtoto wa mjini, mimi mwenyewe vile vile mtoto wa mjini. Umenielewa eh? Kwa sasa tutaonyeshana. Wewe si mwamba, tutaonyeshana.
Labda nicheke. Unionyeshe kwa kipi? Labda kwa kipi sasa? Kile kicheni chenyewe kile nimemchukulia siku ile na nani bwanako. Kile kicheni ni feki na mimi ile cheni watu wameichukua mkongo ule nimeamua tu nimpe ameachana nacho. Ile cheni mimi sina. Nimeamua tu nitembee na madini yangu haya. Usinisumbue na usiharibie jina. Nenda kumwambia huyo bwana wako, bwana ile cheni alichukua Side. Sasa hivi haipo naye Side, sasa hivi nimemkuta kama alivyo. Sasa sikiza nikwambie kitu. Sitaki unifuatilie. Yaani kuanzia leo sitaki uje hapa mtaani kwangu, nataka uje hapa nyumbani. Mimi ndio Side, unitishi wewe.
Babu, mimi siji kukufuatilia, umenielewa? Mimi nafuata mali yangu, ila subiri tutaonyeshana. Wewe si mwamba bro, tutaonyeshana.
Haina shida, tutaonyeshana.
Haina noma.
Sawa.
Poa.
Haina shida.
Haya, wewe tena wapi sasa hizi?
Kuna kina Rafa.
Kwa kina Arafa kufanya nini?
Nachukua daftari langu na mweki.
Hivi wewe unasikiaga kweli ukiambiwa? Eh? Kichwa chako kimejaa maji au kimejaa kitu gani? Sasa saa ngapi?
Saa 12.
Ndio muda wa kupata madaftari?
Hapana.
Nisikilize. Usinifanye mimi mjinga, umenielewa? Ukikutana na Arafa kazi ni ujinga. Simu wanaume, simu wanaume. Kwa hiyo unafuata daftari, unafuata simu kuongea na mwanaume wako.
Dada, daftari langu inabidi nikaandike na umweki kesho tunaguliwa.
Umepika?
Sijapika.
Umeosha vyombo?
Sijaosha vyombo.
Vinajiosha, anaosha Arafa.
Naosha nikirudi.
Wewe usijifanye kichwa chako kibovu, umenielewa? Haya, nyumbani.
Lakini dada, naenda kuchukua daftari langu.
Nimekwambia nyumbani.
Dada.
Usitaki nirudie mara.